Kwako mtazamaji wa kipindi cha Soka Chap Chap, wakati mwingine wa kuhabarishana mambo mbalimbali kuhusiana na michezo, tukianzia nyumbani kama ilivyo kawaida na baadaye kwenda kimataifa. Juhudi kubwa zinafanywa na klabu ya Yanga kuhakikisha inajiimarisha katika kiungo kabla ya kukutana na watani wa jadi Simba katika mechi ya kombe la shirikisho hatua ya nusu fainali itakayochezwa Juni 12 Jumapili kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Papi Tshishimbi ambaye amekuwa akisumbuliwa na goti imeelezwa na nafuu kubwa na juhudi zimekuwa zikifanywa na daktari wa timu hiyo kwa usimamizi mkubwa kuhakikisha anarejea katika mechi hiyo. Lakini hata hivyo, kiungo mwingine ambaye ilikuwa inaelezwa kwamba alisusa kutokana kuwa na madai yake hayajatimizwa na uongozi wa klabu hiyo, Mohamed Issa Banka kutokea Zanzibar amejiunga na kikosi cha Yanga akitokea Zanzibar ambacho sasa kipo mjini Bukoba kikijiandaa na mechi kwa ajili ya Kagera Sugar ambayo itapigwa kwenye uwanja wa Kaitaba kesho. Banka amejiunga na timu hiyo ikiwa ni baada ya kuwa nje ya kikosi hicho kwa takribani wiki mbili, ikielezwa alikuwa na madai yake. Hata hivyo, uongozi wa Yanga umekuwa haupendi kulizungumzia jambo hilo. Yanga inachokifanya ni kuhakikisha inajiimarisha katika kiungo chake, kuhakikisha inapambana vilivyo na Simba katika mechi hiyo. Banka ndiyo aliyesawazisha bao la pili wakati Simba na Yanga zikivaana katika mechi ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara iliyoisha kwa sare ya mabao 2-2, na Tshishimbi alikuwa ndiye nyota katika mechi hizo zote mbili ambazo Yanga ilibeba point 4 katika mechi mbili huku Simba ikibeba point 1 tu. Hivyo juhudi zinaonekana wazi kuwa Yanga wanajitahidi kuhakikisha viungo wote hao wanarejea ili waweze kuikabili Simba katika mechi hiyo ya nusu fainali ya kombe la shirikisho maarufu kama Azam Sports. Washambulizi wa zamani watatu wa klabu ya Yanga wanaonekana kung'ara zaidi katika Ligi Kuu Tanzania Bara wakifunga jumla ya mabao 36. Washambulizi hao wa zamani wa Yanga, Yusuf Mhilu anayekipiga Kagera Sugar, Lilian Lusajo pamoja na Paul Nonga anayekipiga Lipuli FC wamefunga idadi hiyo ya mabao 36 wakiwa ni washambulizi wazalendo. Mhilu ndiye anayeongoza akiwa na mabao 13 akifuatiwa na Lilian Lusajo mwenye mabao 12 na Paul Nonga akiwa na mabao 11, hivyo kutengeneza idadi ya mabao 36. Kwa sasa katika kikosi cha Yanga anayeongoza kufunga mabao mengi ni David Molinga, raia wa DRC mwenye mabao 10. Hivyo Mhilu, Lusajo pamoja na Nonga wanaonekana kumzidi hata Molinga kwa idadi ya mabao ya kufunga. Kwa sasa washambulizi hao kila mmoja ni tegemeo katika timu yake katika ufungaji wa mabao, lakini wote wamewahi kupita katika kikosi cha Yanga na hawakuwa na mafanikio makubwa sana kama walionayo sasa. Anayeongoza kwa kufunga mabao katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sasa kinara ni Meddie Kagere, raia wa Rwanda ambaye anakipiga katika kikosi cha Simba, akifuatiwa na Mhilu ambaye ana mabao 13, Lusajo mwenye 12, Chirwa wa Azam FC ambaye hivi karibuni alifunga mabao 4 na sasa ana mabao 12 pia, Nonga 11, halafu baada ya hapo wanafuatia wachezaji wengi wakiwa ni wazalendo. Habari ya mwisho ya kitaifa ni kuhusiana na mdhamini wa zamani wa klabu ya Simba Azim Dewji ameibuka na kusema anawashauri wadau au anawashauri TFF na bodi ya ligi kuisogeza kwa wiki moja zaidi mechi ya watani wa jadi Yanga na Simba ambayo inatarajiwa kuchezwa Julai 12 Jumapili kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Dewji ambaye alikuwa karibu kabisa na Simba wakati huo mwaka 1993 ikifanya vizuri katika michuano ya kombe la CAF ambayo ilifikia fainali, amesema anaamini kabisa mechi hiyo inaweza ikasogezwa kwa wiki moja zaidi ili kupisha mkutano mkuu wa chama tawala cha CCM ambao utakuwa unafanyika Jumamosi mjini Dodoma. Dewji ameambia Soka Chap Chap kwamba anaamini shughuli hizo mbili kubwa, huo mkutano wa CCM pamoja na mechi hiyo ya watani ya wajadi, haziwezi zikawekwa karibu kwa sababu ni shughuli kubwa na zinahitaji attention kubwa ya watu. Dewji anaamini kama mechi hiyo itasogezwa mbele itanoga zaidi na kuwapa watu nafasi ya kuifuatilia kwa karibu zaidi. Hayo ni maoni ya Dewji, na kwa sababu ameyafikisha TFF, na bodi ya ligi anawaachia wao, lakini kwa hali ilivyo inaonekana itakuwa ni vigumu kuiahirisha mechi hiyo ambayo tayari timu zitakuwa zimejiandaa na zinataka kumaliza kazi hiyo, kwa sababu ratiba itakuwa imepangwa na ni vigumu sana kuiahirisha kwa sababu ya shughuli za kisiasa. Inawezekana haya akawa pia ni maoni yetu. Sasa tunakwenda moja kwa moja katika habari za kimataifa. Harvey Neville, mtoto wa nyota wa zamani wa Manchester United Phil Neville, amefanikiwa kupata mkataba wa mwaka mmoja kuichezea klabu ya Manchester United, klabu ambayo baba yake alichezea kwa mafanikio makubwa. Harvey mwenye umri wa miaka 18 amepata mkataba huo ukiwa ni mkataba wake wa kwanza wa kimataifa, ikiwa ni mwezi mmoja tu baada ya yeye kutimiza umri wa miaka 18. Harvey aliwahi kuichezea pia timu ya vijana ya Valencia. Wakati huo baba yake Phil pamoja na baba yake mkubwa Gary Neville wakiwa makocha wa timu hiyo ya nchini Hispania, ambako walikuwa akichezea timu ya miaka chini ya miaka 23, ambao sasa atajiunga na timu ya miaka 23 ya Manchester United kuanza kupambana kupata namba katika kikosi cha timu kubwa ya klabu hiyo kongwe na kubwa duniani. Gary na Phil walianza maisha yao ya soka katika kikosi cha Manchester City, lakini baadaye wakapata mafanikio makubwa wakiwa na Manchester United chini ya kocha maarufu zaidi nchini England, Alex Ferguson. Habari ya pili ya kimataifa ni kuhusiana na mafanikio ya Manchester United ambayo kwa sasa ndani ya wiki 2 hadi 3 ndio yenye kikosi bora zaidi kilichofanya vizuri katika mechi zake za ligi kuu ya England. Katika mechi 6 zilizopita, Manchester United ndio timu iliyokusanya pointi nyingi kuliko timu nyingine zote za ligi kuu England. Katika mechi hizo 6 hizo zilizochezwa, United wamekusanya pointi 14 na kuwa ndio timu bora zaidi kwa kipindi hiki. United katika mechi hizo 6 wameshinda mechi 4 na kutoka sare 2, ikiwa inaendelea kushika nafasi ya 5 ya ligi kuu ya England. Katika muda huo inakuwa timu pekee kutopoteza mechi hata moja, huku vigogo wengine ambao wako katika top 5 karibu kila timu ikiwa imepoteza mechi moja. Chelsea iliyo katika nafasi ya 4 katika ligi hiyo inafuatiwa Man United kwa kuwa timu iliyofanya vizuri zaidi katika hizo mechi 6 baada ya kupata pointi 13 baada ya kuwa imeshinda mechi 4, sare 1 na kupoteza 1. Katika timu nyingine, Liverpool ambao tayari ni mabingwa, wao walikusanya pointi 10, Manchester City walikusanya pointi 9 na Leicester City ambao katika msimamo wa ligi wao katika nafasi ya 3, wao walikusanya pointi 8 tu. Katika mjadala tunaona kabisa Manchester United mwendo wao umekuwa ni mzuri sana na sasa wanazipa hofu kubwa Chelsea pamoja na Leicester City katika kuwania au kugombea top 4 ambayo inatoa nafasi kwa timu za ligi kuu England kushiriki katika ligi ya mabingwa Ulaya. Inavyoonekana Liverpool wameshajihakikishia nafasi, Manchester City wana asilimia 90 ya nafasi hiyo, huku walio katika nafasi ya 3 na ya 4, maana ya Leicester City na Chelsea, wakiwa katika hofu kutokana na mwendo mzuri wa Manchester United. Mashetani wekundu hawa ambao wanaonekana wameamka hasa baada ya ligi kuu England kurejea kutokana na angalizo la ugonjwa wa corona ambao ligi hiyo ilikuwa imesimama. Baada ya kuwa imerejea tu sasa wanaonekana moto wao chini ya Ole Gunnar Solskjaer hawakamatiki. Baada ya hapo, kwa kushirikiana na wadhamini wetu Kwabi Supermarket pamoja na Binsloom Tires, wataalamu kuuza matairi hawa, huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha Soka Chap Chap, kipindi maarufu kwa ajili ya kukuletea habari za michezo tukianzia nyumbani na pia kimataifa. Mpaka wakati mwingine tena tutakapoonana, chap chap.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.